Leo Matiya TV tumepata nafasi ya kumtembelea mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini Bwana Humphrey Nsomba, na tukapata nafasi ya kuzungumza naye mawili matatu zaidi tukihusianisha na mipango au maandalizi kwa ujumla kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020. Pengine wao kama chama wamejiandaa vipi kuelekea uchaguzi huu wa mwaka 2020. Moja ya mambo ambayo yamegusia kwa kina ni kuhusiana na kudhibiti mianya ya rushwa kwa wagombea ambao watapitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia hata kwa wanachama ambao wanakiunda Chama cha Mapinduzi hususan wilaya ya Mbeya mjini. Tumsikilize hapa mwenyekiti akizungumza.
Tumejiandaa kweli kweli, na huko nje sisi tumeshamaliza kwa wananchi. Kwa wananchi sisi tumeshamaliza kwa 90%. Ukienda kuwauliza wananchi, wanajua kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi sasa hivi kitachukua jimbo la Mbeya mjini, na sisi viongozi na mimi kama mwenyekiti ambaye tunashirikiana na wenzangu vizuri sana katika kusimamia chama kwenye wilaya yetu ya Mbeya mjini, tumejiandaa vya kutosha, tumejiandaa vizuri na tuna uhakika mkubwa sana kushinda. Imebaki tu ndani ya chama. Ndani ya chama ndo kumebaki bado michakato haijaanza. Na ikishaanza michakato tutatangaziwa, lakini tumeshatangaziwa mpaka sasa hivi na katibu mwenezi taifa, kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 17 itakuwa ni uchukuaji wa fomu. Kwa hiyo watu wameshaanza kujiandaa. Kwa hiyo michakato itakaporuhusiwa basi watu wataruhusiwa, muda wa kampeni ukifika watu wataruhusiwa. Lakini wilaya iko shwari, tumeshikamana, tumeungana, tofauti kabisa na vipindi vilivyopita. Kipindi kama hiki kulikuwa kuna makundi, kuna mgawanyiko, kila mmoja anafanya ya kwake. Lakini nimedhibiti kweli kweli. Tumeshirikiana na wenzangu kudhibiti hilo jambo kweli kweli. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kama chama tunakwenda kwenye uchaguzi tukiwa tuna uhakika mkubwa wa ushindi kwenye jimbo letu la Mbeya mjini. Kuna baadhi ya viongozi wachache ambao walikuwa wameshaanza wanaanza kampeni makundi na nini, na hawa tunawashughulikia kweli kweli. Wala bila kujali cheo cha mtu, bila kujali nafasi ya mtu, tutashughulikiana kwenye chama mpaka tutakapohakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda jimbo la Mbeya mjini. Na hapo sasa ndipo tutakapoendelea kukijenga chama chetu. Mzee Magufuli ameshafanya kazi kubwa sana kwa upande wake, na hata ziara aliyoifanya kwenye jimbo letu la Mbeya mjini, wilaya yetu ya Mbeya mjini, kwa 90% yeye mwenyewe tu kwa ziara aliyoifanya ameshatufanyia kampeni. Yaani kwa kuja kwake tu kwenye ile ziara ameshatufanyia kampeni. Kwa hiyo sisi tumebaki kwenye umaliziaji tu. Kwa sisi tunasubiri muda ufike, na hakika mimi nikuhakikishie ndugu waandishi wa habari kwamba ushindi wa Chama cha Mapinduzi uko peupe. Watu wanasubiri tu kwamba Chama cha Mapinduzi kinatuletea nani, wako tayari kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Rushwa kwenye chama limedhibitiwa sana, na hususan sisi Mbeya mjini tumedhibiti kweli kweli, kwa sababu lilikuwepo mno kipindi kilichopita. Lilikuwepo mno kipindi kilichopita swala la rushwa. Kwa hiyo sisi kama chama tumejipanga vizuri, na mimi kama mwenyekiti ambaye ninasimamia chama na serikali kwenye wilaya ya Mbeya mjini, tunashirikiana vizuri sana na wenzangu kuhakikisha kwamba tunadhibiti vilivyo swala la rushwa, na sio tu kwa wagombea, hata viongozi wa chama hapa, hata viongozi wa chama walikuwa wanakula rushwa. Sasa sisi tumeshajiapiza kwamba yoyote atakayeonekana amepokea rushwa kwa mgombea yoyote ili kupitisha jina lake kinyume na utaratibu, tutachukuliana hatua. Hata nikiwa mimi mwenyekiti, wakiona nimechukua rushwa popote pale, nakaa pembeni, wataniweka pembeni, mchakato wa chama uendelee, kwa sababu chama ni bora zaidi kuliko mimi. Tumepoteza hapa, tumepoteza jimbo miaka 10. Inawezekana ni masuala haya ya rushwa. Inawezekana masuala haya ya rushwa. Mtu anakuja anahonga kamati ya siasa ili iteue jina lingine, wanamwacha mtu anayekubalika na wananchi, wanampeleka mtu ambaye hakubaliki na wananchi. Matokeo yake ndo haya yanatokea kwamba chama sasa kinashindwa. Kwa sasa hivi kuanzia ngazi ya kitaifa, na tumesikia katibu mwenezi Polepole alivyotoa utaratibu wa wala rushwa kwenye chama, mpaka namba zimetolewa kwamba ukisikia una rekodi yani kila mwananchi amepewa fursa. Kwa sisi viongozi tumekuwa makini sana kipindi hiki, lakini nitoe rai mimi kama mwenyekiti wa chama wa wilaya, rushwa haina nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi na hasa kwenye wilaya yetu ya Mbeya mjini. Na yeyote atakayeonekana kuthibitika au kuonekana vyovyote vile kutoa rushwa ili kujipatia nafasi yake ya ugombea ya kugombea ili apewe nafasi, iwe kwenye udiwani iwe kwenye ubunge, hatakuwa na nafasi. Kuanzia sisi huku kwenye wilaya hatutakuwa na nafasi naye hata kidogo, kwa sababu rushwa inaleta makundi, inaleta mgawanyiko, lakini rushwa pia inampeleka mtu ambaye hafai kwa wananchi. Kwa sababu kwa nini uonge ili wewe upate cheo? Kwa nini uonge? Kwa hiyo kama unajiamini, watu wanafanya kazi za wananchi, Unakubalika. Haina haja ya wewe kutoa rushwa, haina haja ya wewe kutoa rushwa. Watu watakuona, watakupigia kura vile ulivyo.
Tulipata nafasi pia ya kuzungumza na mwenyekiti juu ya mwenendo wa siasa hususan katika wilaya ya Mbeya mjini, kwa sababu hapo nyuma tulishuhudia kwamba wilaya ya Mbeya mjini ilikuwa ni miongoni mwa wilaya ambazo zilikuwa zimekaliwa sana na upinzani, lakini ni jambo ambalo limeonekana la mabadiliko ya ghafla kwa kipindi hiki ambapo tumeshuhudia wenyewe kwamba zaidi ya madiwani 10 wakihama kutoka upinzani wakiongozwa na mstahiki meya na kuja kuunga jitihada za Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na akawa tayari kulijibia kama hivi ambavyo anazungumza.
Hapa palikuwa pana hali mbaya sana wilaya ya Mbeya mjini. Hali mbaya kwa maana gani? Jimbo la upinzani, lakini halmashauri kwa maana ya meya na naibu meya wote walikuwa ni wapinzani. Na sisi kati ya madiwani 36, madiwani 26 wa kuchaguliwa wa kata walikuwa ni wa upinzani. Sisi tulikuwa na kata 10 tu. Lakini Mzee Magufuli baada ya kufanya kazi kubwa, kazi nyingi ndani ya jiji letu la Mbeya, tumeona kuanzia na meya, naibu wake na madiwani takribani zaidi ya 17 wamerudi kwenye Chama cha Mapinduzi na kuunga mkono jitihada za jemedari rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Imeturahisishia sana watu kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na imeendelea kukipa nguvu chama kwamba kumbe Chama cha Mapinduzi sasa kina nguvu mpaka wapinzani wanarudi kukiunga mkono. Ni namna gani inaonyesha jinsi kilivyokuwa na nguvu. Na mimi niseme hata hao madiwani waliorudi, inawezekana na baadhi yao wakataka kurudi kugombea kwenye kata zao, lakini mchakato wa chama huko pale pale. Wataingia kwenye mchakato wa chama, watakwenda kwenye kura za maoni, watafanywa vetting huko kwenye kura za maoni. Akipita kwenye kura za maoni, basi chama kitaangalia kwa aliyepita kwenye kura za maoni kama amepita kihalali bila kutoa rushwa. Atakayepita bila kutoa rushwa, kwa sababu mchakato wa madiwani unaishia mkoani, au ni taifa, unaishia mkoani. Utapita kwenye wilaya, unaenda mkoani, mkoani utarudisha. Ukisharudisha kwa kujiridhisha vizuri kwamba huyu ndiye ambaye amepita, basi kutoa rushwa, basi udanganyifu wa aina yoyote, basi chama kitampitisha. Kwa hiyo nguvu ya chama ni kubwa, na hawa wapinzani kuanzia tuliona kuanzia wabunge na viongozi wakubwa ngazi ya kitaifa wamerudi kuunga mkono jitihada za Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na sisi kwenye wilaya yetu kuanzia meya, naibu meya na madiwani zaidi ya 17 wamerudi hapa kwenye chama chetu cha Mapinduzi, na tuliwapokea na wameunga mkono jitihada za Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na tunaendelea kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali za kichama. Chama cha Mapinduzi kama tunavyosema kwamba tuna uhakika mkubwa sana wa kushinda kipindi hiki. Wananchi wamekielewa Chama cha Mapinduzi, wamemuelewa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na sisi tuna uhakika mkubwa wa kushinda jimbo na kata zote 36 zitarudi kwenye Chama cha Mapinduzi, na meya na naibu meya wote watakuwa ni wa Chama cha Mapinduzi, halmashauri itakuwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Tuna uhakika huo kwa asilimia nyingi tu. Kwa hiyo sasa tumeshindwa kufanya mambo mengi. Jimbo la Mbeya mjini limekosa maendeleo kwa takriban miaka 10. Nyie mtakuwa ni mashahidi kwamba majimbo yote na hasa majiji, kati ya majiji haya tulionayo, jiji la Mbeya naweza nikasema ni la mwisho kimaendeleo ukilinganisha na majiji ya wenzetu. Kwa sababu gani? Tumekuwa na mtu ambaye kwanza anakataa bajeti zote. Sasa ukishakataa bajeti, maendeleo hayawezi kuja hapa. Kwa hiyo tukipata mbunge ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi, maana yake nini? Tutapata maendeleo kwa kasi kubwa. Tukipata halmashauri ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi, mambo yote yatagawanyika. Kuna kata hapa, kuna mambo mengine yalikuwa yanaenda upinzani, mambo mengine huko kwenye CCM yanabanwa banwa kwenye kata ambazo ni za CCM. Kwa hiyo tunaamini kwamba akipatikana meya wa CCM, naibu meya wa CCM, madiwani wa CCM, na sisi viongozi tutakuwa na mandate ya kuielekeza halmashauri moja kwa moja kwamba hapa fanyeni hivi, hapa fanyeni hivi, hapa fanyeni hivi. Wakati mwingine mwenyekiti unashindwa kwa sababu meya ni wa upinzani, naibu meya ni wa upinzani, halmashauri ni ya upinzani. Kwa hiyo unadili tu na mkuu wa wilaya, unadili na mkurugenzi kuelekeza baadhi ya vitu na nini. Lakini sasa ikiwa halmashauri kwa ujumla ni ya Chama cha Mapinduzi, inatupa nguvu ya maendeleo kwa kasi kubwa sana ukilinganisha na halmashauri ikishikwa na upinzani, kwa sababu kama nyinyi ni mashahidi, mnaona mambo mengi sana hata ambayo anafanya Mzee Magufuli, hata anafanya Mzee Magufuli anapingwa bungeni. Mambo ya ndege yalipingwa, hiyo SGR inapingwa, huo mradi mkubwa kabisa wa umeme wa Rufiji unapingwa. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika kwenye nchi cha maendeleo kinapingwa, hata kuwalipia ada watoto wetu elimu bure, watu wameipinga.
Sasa unaweza ukaona kwamba kila jambo linapingwa. Sasa kwenye upinzani na jiji kama hili muhimu sana la Mbeya, kuwa na upinzani, maendeleo hayawezi kuwa sawa sawa na jiji likishikwa na Chama cha Mapinduzi. Niseme tu wanasiasa wa nchi hii ya Tanzania na hasa hawa wanaopinga kila kitu, siasa kuwa na upinzani haimaanishi kupinga kila jambo. Upinzani hata mimi nafikiri kwamba kwa fikra zangu mimi nafikiri upinzani ni kwa maana ya kwamba uwe mshauri pale serikali, chama tawala kiliposhika madaraka au kinaposhika madaraka, wewe ushauri pale ambapo kinakosea kwamba hapa twende hivi, twende hivi, twende hivi, na chenyewe kiangalie kwamba huu ushauri ni sawa au sio sawa. Kwa hiyo unaweza kuwa unashauri, wanasema ushauri, wanasema sikiliza, lakini sio kila jambo utalifanyia kazi, kutokana na kwamba sio kila ushauri ni mzuri. Kuna ushauri mwingine unaweza kuwa unapata lakini sio una tija. Lakini tumeona nchi zingine ambazo zina chama kimoja. Kwa mfano China, kuna chama kinaitwa CCP, kiko kimoja tu, lakini angalia China inashindana na Marekani uchumi. Unaweza ukaona. Kwa hiyo kuwa na vyama vingi wakati mwingine haimaanishi kwamba ndo kutakuwa kuna nani siasa sijui nzuri na nini, hakuna. Lakini sisi tulichagua, Mwalimu Nyerere alichagua kuwa na vyama vingi. Vyama vingi maana yake tu tunashauriana na vyama vingine tu, kuna ushindani wa siasa, kila mmoja achague kwamba anaona akae chama gani. Hiyo ni sawa sawa na marais wetu wamekikubali hicho, na mpaka Mzee Magufuli bado anaendelea navyo hivi vyama vingi. Angekuwa mtu mwingine si anaweza kufanya mpango wa kufuta. Kwani nani atamzuia? Magufuli akiamua leo kufuta vyama vingi akabaki chama kimoja tu cha CCM. Utasema sema, lakini ndio atakuwa ameamua hivyo. Lakini bado naye amekubali kwamba kuwe kuna vyama vingi, kuwe kuna serikali iwe inapata changamoto kwamba hapa jamani nendeni hivi hapa, lakini sio kupinga. Na mimi niseme tu kwa jimbo letu la Mbeya mjini kama ulivyouliza kwamba tutakuwa na utulivu wa aina yake sana, kwa sababu vurugu nyingi zingine nimekwambia hapa zinakuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukidhibitiana sisi kwa sisi, wananchi tukawapelekea mtu anayekubalika huko mtaani, wananchi kwa wananchi tukampeleka mtu anayekubalika, hakutakuwa na vurugu, tutashinda vizuri kabisa. Lakini ukimpeleka mtu ambao wananchi hawamkubali, ukimpeleka mtu ambaye wananchi hawamkubali inakuwa ni changamoto. Sasa inatokeaje hiyo? Ni ndani ya mchakato wa chama. Chama lazima kiangalie, kiwe makini. Na sisi tuko makini na tutakuwa makini sana kupeleka mtu ambaye anauzika, mtu ambaye anakubalika na wananchi, mtu aliyejipambanua vizuri kwa wananchi, ili chama kisianze kupata kazi ya kwanza kuwalazimisha wananchi kuwapigia kura mtu ambaye hakubaliki. Kwa hiyo katika swala la utulivu kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka huu, mimi niseme tu kama mwenyekiti ambaye anasimamia chama na serikali kwenye wilaya hii, tutakuwa na utulivu wa amani kabisa. Vyombo vyetu vimejipanga vizuri. Mkuu wa mkoa ndugu Albert Chalamila ambaye anafanya kazi nyingi sana kwenye mkoa huu na jimbo hili ndio liko upinzani, amejipanga na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Mkuu wa wilaya mzee wangu Mtinika, Paul Mtinika amejipanga vizuri na vyombo vyake vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba kunakuwa na utulivu wa aina yake. Upinzani, kuwa na upinzani haina maana kwamba tuwe tunaleta vurugu. Mimi nafikiri tuwe na amani, tufanye uchaguzi vizuri. Na mzee Magufuli jana wakati anahitimisha hotuba yake nimemsikia alizungumza kwamba tutakuwa na utulivu katika uchaguzi huu, lakini hatutaki mtu alete vurugu. Vyombo viko havijalala. Nafikiri hata nyinyi mlisikia hiyo kauli. Kwa hiyo ameshaviagiza, kauli yake hiyo ni maelekezo kwamba kila mmoja kwenye kipande chake, na hapa sisi kwenye wilaya yetu, kwa sababu mimi nasimamia mkoa wa wilaya, maana yake mkuu wa wilaya na vyombo vyake, na mimi namuelekeza sasa kwamba tuwe makini, tuwe na utulivu, ajiandae vizuri na vyombo vyake kuelekea uchaguzi huu, mkuu wa ubunge na udiwani mpaka uchaguzi utakapokwisha. Hatutarajii tukio lolote la mauaji litokee, hatutarajii jambo lolote la uvunjifu wa amani litokee. Kwa hiyo sisi tutakuwa makini chama kusimamia na kuelekeza serikali, na hatutaki vurugu za aina yoyote mpaka uchaguzi utakapoisha. Baada ya hapo basi tutakuwa tumemshukuru Mungu na Chama cha Mapinduzi kimepata ushindi wake. Nakushukuru sana.
Naam, ndivyo hivyo ambavyo mwenyekiti ameweza kubainisha, na kama umemsikiliza vizuri, ameweza kutoa ahadi kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa amani kabisa, hautakuwa na vurugu. Kama ambavyo unajua pia ni kauli ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana akiwa bungeni aliweza kutoa kauli hiyo kwamba hawatoruhusu fujo ya aina yoyote. Kwa hiyo ni kauli ambayo pia mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya mjini ameirudia kwamba uchaguzi utakuwa wa amani, utakuwa wa huru na haki. Yule atakayekubalika kwa wananchi basi ndiye atakayepewa dhamana Ya kuweza kuwaongoza wananchi. Mimi ni Castus Busolo, nasi kama Matiya TV tunakutakia maandalizi mema kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Karata yako ipeleke kwa mtu ambaye unaona anafaa kwa kuangalia sera zake na namna ambavyo atakuja na mpango mkakati wa kuhakikisha Tanzania inaenda mbele.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.